Leo katika Hatua Sessions tujadiliane kuhusiana na yale yenye kutuumiza, yale yenye kutujeruhi na namna ambavyo yanatuandaa kwa ajili ya mazuri au makubwa yanayokuja au yanayofuata huko mbele ya safari. Kama umewahi kutafakari au umewahi kupata nafasi ya kutathmini vile vitu ambavyo vimekujeruhi, vile vitu ambavyo vinakuumiza, ndivyo vinavyozaa matunda mema kwenye maisha yako. Ukiona unaingia gharama kubwa kulipia kitu fulani ambacho ni chema au ambacho ni cha lazima, kuna wakati unaumia kwamba kweli nalipia hii kitu ni gharama kubwa, lakini baadaye unakuta kweli manufaa unayoyapata baada ya kuwa umelipia kile kitu ni makubwa kuliko gharama uliotumia. Ukweli ni kwamba mengi yanayoumiza ndiyo yenye manufaa, mengi yanayokera katika utendaji wake ndiyo ambayo yanazaa matunda ambayo ni mazuri. Niliwahi kusema au tumewahi kujadiliana kwamba mbegu ikioza ndipo inazaa mche au inazaa mche ambao utakuja kuchipua, na kuchipua kwake kunaweza ukatuletea matunda mengine mazuri. Wakati mwingine ukiona watu wanaanza kuondoka kwako, ndo unaanza kuwa wewe mwenyewe. Ukiona unaanza kuishiwa kwa sababu unafanya kitu kizuri, unapitia kwenye kipindi kigumu, jua kwamba kuna zao jema linaenda kuzaliwa. Hata kwenye usomaji, ukiona unaanza kukosa usingizi kwenye kile ambacho unatakiwa kukielewa, ujue ndo unapiga hatua kwenye kuelewa umuhimu wake au kwenye kuanza kukielewa hicho kitu chenyewe. Kwenye biashara, ukiona unaanza kupata changamoto za mauzo au za faida unayoingiza, ujue hapo akili inaanza kujizalisha yenyewe au inaanza kujichambua ili utafute suluhisho la hiyo changamoto unayokutana nayo. Tusizikimbie changamoto, tuzipe nafasi ili zitukomaze, na kwa sababu ukitosha kwenye changamoto hii unakuwa umejihakikishia uwezo wa kuja kuimudu changamoto nyingine itakayokuja. Ila ukiangushwa na changamoto ya kwanza na kweli ukakubali kwamba hapa nimeanguka, inawezekana ukija kukutana na nyingine ambazo ni ndogo utaangushwa zaidi au mambo yako yataharibikiwa zaidi kuliko ambavyo ungeangushwa kwenye changamoto ya kwanza, lakini ukaipa positive thought, ukaipa tafsiri nzuri ambayo ni kwamba hili libidi liniangushe ili nijikusanye zaidi kwa jingine kubwa linalokuja, nisije nikali underestimate. Ni muhimu sana kuyatambua haya mambo. Tunaishi kwenye jamii ambayo ina mambo mengi. Kuna wakati tunaishiwa pesa, kuna wakati marafiki wanatugeuka, kuna wakati taaluma zetu hazitupi matunda ambayo tulitarajia, kuna wakati wazazi wetu wanatushangaa, marafiki zetu nao hawatuelewi. Ni kipindi hicho unachotakiwa kuhakikisha unajielewa wewe, unajifaa wewe mwenyewe. Jifae wewe leo, jifae wewe kesho, jifae kwa kile unachokifanya leo ili kikusaidie hiyo kesho iwe ya maana kuliko ulie leo, ulie kesho na maisha yako yawe ya kusonya na kulaumu kila wakati. Mimi naitwa Justus na hii ni Hatua Sessions.